Shirika la haki za binadamu duniani la Amnesty International limeandika barua kwenda kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema likilaani na kukemea kuhusu baadhi ya wanachama wao walioingia nchini Kenya kujitambulisha kama wakimbizi wa kisiasa na baadaye kurejea Tanzania bila ya kutoa taarifa na kulisababishia hasara shirika hilo kutokana na malipo waliokuwa wakilipwa wahusika. Kulingana na barua ya Amnesty International iliyosainiwa na Bwana Tigere Chagutah, imeeleza kuwa Bi Brenda Rupia, Gervas Lyenda, Zakaria Obadi na Lucas Ngoto walifanya tukio hilo baada ya kudai kuwa hawapo salama nchini Tanzania na kisha kupewa hifadhi na kuanza kulipwa shilingi 1,800,000 kwa kila mwezi kinyume cha sheria. Barua hiyo ya Amnesty International imesambaa mitandaoni na kuzua hisia mseto kutoka kwa baadhi ya watu, akiwemo mwanasiasa na mwandishi wa vitabu Bwana Yericko Nyerere, akionya dhidi ya tabia hizo za baadhi ya wanasiasa na wanaharakati wanaotumia Watanzania kunufaika kiuchumi. Na nukuu, kimsingi hii posti aliiposti kupitia X yake Bwana Yericko Nyerere. Wanalipwa na wazungu alafu wanawaambia watu waandamane nchini mwao. Wanawafanya vijana kama mitaji huko Ulaya na Marekani na baadaye wanawaachia wananchi maumivu na vilio. Wahusika hawa walikuwa wamejificha kinyemela mkoani Mwanza, amesema Bwana Yericko Nyerere. Aidha, mwanaharakati mwingine Daudi Masasi amelaumu kuhusu baadhi ya wanasiasa kuitangazia dunia kuwa Tanzania si salama, swala ambalo limekuwa likisababisha taswira ya nchi kuchafuka kwa maslahi ya watu wachache wenye kunufaika na wanachokifanya. Na nukuu, sasa tujiulize, kama hawa wanaharakati wameweza kutapeli mpaka shirika la kimataifa, watashindwa vipi kuwatapeli wa Tanzania? Hebu kabla ya kuwa tunawasikiliza na kufuata maelekezo yao, ni muhimu tuwe tunawafuatilia na kujiridhisha na mienendo yao, alisema Bwana Masasi. Kimsingi, ngoja nikutafutie ujumbe wa Yericko Nyerere hapa X ambao aliuposti kufuatia hiyo barua ambayo ilikuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambayo ilikuwa ni kama malalamiko kutoka kwenye shirika hilo, ambapo ilikuwa ikitaka ama ikitaja baadhi ya watu kama Brenda Rupia kwamba fanya. Sasa hii hapa aliposti Yericko Nyerere yeye mwenyewe. Naam, hivyo ndivyo ambavyo nimekuletea story hiyo na imetoka hapa VOT Media, na barua ndo kama hiyo ambayo unaona nimekuwekea hapo ikiwatuhumu baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.